Kuona jamani, tunajua kila mmoja ana shauku. Turudi nyuma kidogo, tutahesabu kuanzia 10 kurudi chini, sawa eh? Kwa lugha nzuri tu ya Kiswahili ambayo kila mmoja anaijua. Tutaanzia 10 kurudi chini. Sasa mimi mwenyewe mmenizinga hata sioni. Haya, kazi yangu ya leo. Haya, tuanze. Tunaanza Shamira, tunaanza. Tunahesabu mpaka 3, sio 10 kuja chini, ni 1 mpaka 3 tu. Asante Shamira, anasema mambo yasiwe mengi. Tunakwenda 1, twende basi, twendeni wote. 1, 2, na pause kidogo, naomba chai ninywe kwanza. Subiri, nimecheka. Hawa ipo Yarija. 3.
Wanasema
Kitete. 3, 1, tuanze. Haya, 1, 10. Haya, ni bora twende. 10. Twende, itikieni.
10, 9, 8, 7, 6,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Naombeni vileja kwanza. 1. 1. 1, 1, 1, 1. Jamani. Moja hiyo. Jamani. Twende msaada please, tuna kitete. Turejee mwanzo. Tukatie hapo kwenye 1. Huyu atakuwa anataka nani huyo? Ana jinsia yake anaitaka.
Haya, tuanze kuhesabu.
Ehe. 3, haya. Twende 1.
1,
2, 3. Shamira. Zuchu wetu anakata keki yake ya baby shower. Tushangilie basi, tuweke makofi mengi, tumpe joto. DJ, tuendelee. Okay, tunamwachia Zuchu, ni siku yake leo, kwa hivyo anakwenda kwa
DJ kidogo. Jamani, nilimsahau mtu wangu wa muhimu. Mnamwona huyu? Namuita Mama Bonge. Huyu ndo amenilea mimi utoto wangu wote.
Yaani mama yangu anaenda kuimba, huyu ananitia mgongoni. Kwa hiyo huyu mama yangu jamani. Mama Bonge mwenyewe. Najua una haja ya kuniambia. Sio kwa ulivyokuwa unanibeba na ubonge wangu ule, unanipenda kwa kweli. Huyu ni mama yangu jamani. Karibu mama. Mwanao leo anapata mtoto. Amin.
Mama Bonge hoye. Asante. Zuchu kwa Shamira. Best friend forever. Shamira na wewe mlishe Zuchu. Shamira naomba mlishe Zuchu please. Nafasi ya kipekee kabisa kwa Zuchu wako. Tamba, bibi anaringa, bibi wa mjini, we bibi. DJ shika. Zai, tuna hamu ya kukusikia na mjukuu wako anasikia pale tumboni. Karibu.
Kwanza asante sana mjukuu wangu, umemwona bibi? Bibi, nimepitwa na bodaboda nusu nigongwe kwa ajili yako. Nimechezea vumbi mpaka nafika hapa. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Lakini nikasema leo lazima nifike kwa mjukuu wangu. Na nimefika jamani. Mimi ndo bibi kama unavyoniona hapa. Ila kikubwa tunachotaka kumwambia, safari hiyo mwanangu hata sio ngumu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu umetuheshimisha. Au sio jamani? Alafu uzuri wake kuna watu wakipata mimba sura wanasema kama anakula ndimu, pua kama lungu. Lakini mwanangu jinsi pua una kubwa. We, Zuchu, unajua watu wakichafukaga kwenye mimba we. Huo si ndio mwili wa yaani unajua lazima unapokuwa na mimba mwili utanuke. Sasa huo ni mwili sio wa kushukiza. Kuna watu waoni mara mbili. Mtu unakwenda leba mwenzako akilia unageuka upande wa pili. Unasema hili jitu mtu. Lakini uko vizuri mwanangu. Kwa hiyo nakuombea dua mwanangu, uvuke salama. Tumpokee mjukuu wetu mimi na Bi Hadija. Tushangilie, tucheze siku hiyo, tusilale mimi na shoga yangu. Ni hilo tu jamani, mengine tutapata baadaye. Haya.